Haleluya. Tuendeleshe tu. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Tulikuwa nasema hivi, kwenye viko nasikia niseme magharibi ya leo, tunapenda tujue kama Yesu ni nani. Amen. Tuseme wengine wanasema Yesu ni nani? Aseme ni Mungu. Wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Wengine wanasema Yesu ni nabii. Wengine anasema Yesu alikuwa rasta. Wengine wanasema Yesu alikuwa aseme Yesu alikuwa, kila mtu anakuwa na appellation yake. Lakini nilikuwa niko nasema neno hili, niseme Mungu katika njia yake ya ukombozi alikuwa tayari na ameshatabiri, ametabiri kwamba yeye peke peke atakuyaka hapa kudunia, atakuya okoa, anakuya okoa wanadamu. Tuko napenda tujue Yesu ni nani. Amen, amen. Yesu ni nani? Tumesoma katika kitabu cha Isaya, Isaya sura 35 na mstari wake ule wa 4 na wa 5. Biblia inasomeka hivi: muambie walio na moyo waoga, mukae na nguvu, msiogope. Tazama, Mungu atakuja, atakuja yeye mwenyewe na kuwaokoa ninyi. Hapa ni Mungu iko na tabiri, anasema atakuya hapa kudunia, atakuya okoa. Amen, amen. Atakuya okoa wanadamu. Wengine wanakuwa nasema waseme saa Yesu alikuwa kudunia, aseme na Baba na iko kule mbinguni, aseme na Roho Mtakatifu na iko kule kama wapi. Haiko vile. Hapa Mungu iko nasema yeye peke peke, il viendra lui-même. Mfransa wanasema il viendra lui-même. Mungu atakuya yeye peke peke kukuya okoa wanadamu. Maana yake mwenye alikuwa hapa kudunia alikuwa ni Mungu yeye peke peke, yeye peke mwenye alikuya okoa wanadamu hapa kudunia. Msizanie kwamba Yesu alikuwa hapa kudunia na baba yake ambaye na iko kule na roho mwingine na iko kule. No! Haleluya. Haiko vile, haiko vile. Tusikie andiko la pili, Zakari chapitre 2. Zakari chapitre 2. Tuanje angalia eske mwenye alikuwa mdunia ni Yesu kweli. Mungu amesema pale, tukamate kitabu cha Mika, Mika sura yake ya kwanza na mstari wake wa 3. Biblia inasomeka hivi: kwa maana tazameni, Bwana atatoka katika pahali pake pa juu na atashuka hapa duniani na kukanyaga pahali pa nchi. Haleluya, haleluya. Biblia iko nasema aseme wakati Yesu atakuya, Mungu atakuya okoa, atatoka mumbingu zake, atakuya okoa, atakanyakia udongo. Gisi niko nakanyakia hivi udongo, Yesu naye Mungu naye alikanyakiaka udongo, alikuya kanyakia udongo mumisio ya kuokoa. Biblia inasema ni ule Mungu mwenye alikuwa mbinguni ndio mwenye alishuka hapa kudunia, iko na kuya tuokoa. Un seul Dieu, un seul Dieu, Mungu mmoja, un seul Dieu, Mungu mmoja. Mika, wait. Mika, kitabu cha Mika sura yake ya kwanza na mstari wake wa 3, tunakuta kwamba Mungu anasema atatoka pahali pake pa juu, Atatoka mbingu zake, atashuka hapa kudunia, atakuya mumisio ya kuokoa. Ule Mungu mmoja mwenye alitoka mbinguni, yeye ndio alishuka, anakuya okoa wanadamu. Kitabu cha tatu, Zakaria sura 2 mstari wa 10 inasomeka hivi, msikie kama mwenye alikuyaka okoa ni nani? Ni nani? Biblia inasema, imba, furahi, binti ya Sayuni, kwa maana tazama, mimi Mungu ninakuja, nitakaa katikati yako, Bwana anasema. Biblia inasema Mungu iko na tabiri mkinywa cha nabii, anasema mimi Mungu nitatoka mbingu zangu, nitashuka, nitaikala na nyie. Ndio maana alitokaka mbinguni yeye peke peke, iko na ikala na bambaraga, iko na ikala na watoza kodi, iko nasema na watu. Ule Mungu mmoja mwenye alisemaka atakuya okoa. Biblia iko nasema kwamba atakuja, anakuya okoa nini? Dunia. Ulizo, Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni nani? Tuendeleshe usomi, tukamate kitabu kile cha Yohane 1:1. Maana pale bado madini za mashetani zinakuwaka na tudanganya, aseme Yesu alikuwaka huku na baba yake na iko kule na Roho Mtakatifu na iko kule. Ile ni ujinga mtupu, lakini sie tunajua Mungu ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo, ule mwenye alitoka mbinguni. Tuendeleshe usomi. Biblia inasema kwenye tumekuwa nasoma kwamba Mungu atakuja okoa, il viendra sauver, atakuya okoa, atakuya okoa. Mungu atakuya anakanyaga udongo, anakanyaga udongo. Ule Mungu mmoja atakuya mumisio, anakuya okoa. Tuangalie kama sasa alikia fika kudunia namuna gani. Msikie sasa, Yesu alifika kudunia namuna gani? Tukamate Yohane 1:1. Biblia inasema hivi, katika mwanzo alikuwa neno. Eske mtu anasikia pale? Biblia inasema katika mwanzo alikuwa nini? Neno. Mwanzo namuna gani? Wakati wanasema alikuwa katika mwanzo, alikuwa mwanzo, alikuwa neno, namuna gani? Paske kitabu cha Mwanzo sura 1 mstari ule wa kwanza inasomeka hivi: katika mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini na dunia. Mungu akasema nuru iwe. Na ndiyo maana hii shairi inasema katika mwanzo Mungu alikuwa neno, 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 na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Wakati tunasomaka pale watu wanasema alikuwa pamoja na Mungu na neno alikuwa na Mungu. Watu wanaingia mkofizio. Musikie gisi mie niko hapa mbele yenu, mie Jacob. Musikie, eske Mungu nasikia maneno yenye niko nasema, ile maneno yenye niko nasema, naamini kila mtu iko ananisikia, kila mtu iko nasikia maneno yangu. Kama uko nasikia maneno yangu, sikia. Eske niko tofauti na maneno yangu? Mwenye iko nasema ni nani? Jacob. Haiko kusema mie niko hapa na maneno yangu iko natokea kule. Hapana. Wakati wanasema katika mwanzo alikuwa neno na neno alikuwa pamoja na nani? Na Mungu. Ni ule mtu mmoja, mfano. Kwa mfano wewe motare wanakuambia Kadafi, ninaona Kadafi pale, wanakuambia Kadafi uko na akili eh? Kadafi, ye Kadafi yo anawita obwenge, anawitechi obwenge. Ulizo yangu, eske akili yako iko kule kunyumba wala uko na ile akili pale? Mwenye iko na ile akili ni wewe peke. C'est la même chose. Biblia inasema Alikuwa neno na neno alikuwa tu ni Mungu yeye peke peke. Aseme ule neno alikuwa ni Mungu yeye peke peke. Mungu alikuwa neno yeye peke peke, ule neno njoo Mungu. Haleluya! Oh, Apocalypse chapitre 13 verset 7. Chapitre 19 verset 13, voilà. Inasema kwamba Yesu ni neno, yeye ni neno. Maana wakati tunasema yeye ni neno, maana Yesu ni Mungu yeye peke peke. Biblia inasema asema Yesu Kristo katika mwanzo alikuwa neno na neno alikuwa Mungu. Si vile ndio wanawafundishaka kwa visomo vyenu. Katika mwanzo alikuwa neno na neno alikuwa Mungu, akakaa kwetu na vitu vyote vilitoka kwake. Na nyewe wote amen. Sasa msizanie mseme ule neno alikuwaka kule na Mungu na iko kule na Roho Mtakatifu kule. No, alikuwa mtu mmoja. Kwa mfano gisi mnaniona mie Jacob hapa, ile maneno yenye mko nasikia haiko tofauti na mie, ni mie tu. Haleluya, haleluya. Eh? Eh, frere, si mnasemaka mseme ule pastor anachambaka, anachambaka. Eske ile machambo inanitoka kama wala inatoka kwa mtu mwingine? Mie peke peke kama selogisi mnasikia, mie njo mnasikiaka. Ile neno yenye mnasikiaka njo mie. Haleluya, haleluya. Biblia inasema verset 2, msikie verset 3. Pale ku verset inasema hapo mwanzo alikuwa pamoja, alikuwa na Mungu, alikuwa ni Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Verset 3 msikie. Inasemeka hivi, aseme ule Mungu mwenye alikuwa neno. Verset 3, vitu vyote vilifanyika kwa huyu na pasipo yeye hakikufanyika hata kitu kimoja. Haleluya! Aseme huyu neno, huyu Mungu, yeye ndio alifanyaka vitu vyote. Aseme yeye ndio alifanya nini? Yeye ndio aliumbaka vitu vyote. Maana nyewe babile ba master mwenye alibaumbaka ni neno la parole Jésus. Mwenye aliumbaka ba musulman Jésus. Mwenye aliumbaka ba témoin de Jéhovah Jésus. Mwenye aliumbaka ba motard Jésus. Mwenye aliumbaka ba mama ba pale ba bechungu Jésus. Mwenye aliumbaka ba mama ba masamaki Jésus. Mwenye aliumbaka ba musulman Jésus. Mwenye aliumbaka ba motard c'est Jésus. Biblia inasema vitu vyote vilifanyika na yeye. Haleluya, haleluya, haleluya! Vitu vyote, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Biblia inasema mwenye aliviumba ni mmoja, Yesu Kristo, ule Mungu wa kweli. Tuendeleshe usomi, tuendeleshe usomi, tukamate hata kati verse 10, tuko naona kama ule Mungu alikuya okoa namna gani. Verse 10 inasemeka hivi: ule Mungu alikuwa ulimwenguni na ulimwengu ulifanywa naye na ulimwengu haukumtambua. Unasikia? Aseme ule Mungu mmoja alikuwa hapa kudunia kuishi. Asema ule Mungu, ule neno alikuwa hapa mudunia, ambo na dunia yeye ndio aliiumbaka abumea, lakini watu hawakufanya nini? Watu hawakutambuaka ule Mungu wakati alikuwa hapa kudunia. Wazee, mtoto wa Joseph, katoto ka Maria, Maria wa mubiblia, hapana wa Bakatolika, wa mubiblia, katoto ka Maria, katoto ka Yosefu kasaramala. Aseme alikuwa kudunia, dunia haikumtambua. Haleluya, haleluya. Ndio maana wadada wa mama, mtumishi mwenye iko na hubiri Yesu wanamchukiaka. Ndio maana mwairopwe kama wengine walikuwa wanasemea pale kwenye mchicha bati ule pastere kwenye legime pale, wamama bati ule pastere ni mushire. Wamama, mie niko serie, siko mushire, niko mnormale. Wakusema kweli wanamutiaka kwa wenye haikuwako. Biblia inasema asema ule Mungu alikuwa hapa kudunia, na wakati alipokuwa hapa kudunia dunia haikumtambua. Ndio maana babro bamasta badada bakaka sie bakuhubiri jina la Yesu hamwezi tutambua, wa Mungu jana tutambuaka. Haleluya! Wakati nilikuwa Utahira, ninarudilia ile, wengine wali Walinipiga wakakatakata makamera zangu, walizania nitakufa, mimi ningali ninaishi na tena sitashanje mahubiri ile moelelea tu mpaka natokaka mudunia. Amen. Nimepata juzi mubaba moya hivi alikuwa kaseme ni wa Bukavu, alishakaenda ikala Angleterre, alipata mahubiri yangu kumitandao, ananiita aseme atatoka kule, anakia nifunga kwa kinywa, niseme lakini ole ukie tupigane na wanaru, mimi ndio nakia fatilia. Kuna kuwa mwingine mpastari lurevera mwa hivi buluko Kinshasa ni lwa baorore nalo luliniita kama mjopo Etienne Paluku, na yeye ananiita kwa telefoni, halo we wa mabia ndio mwabutembo, we umekuwa nani? We umekuwa nani? Ngendi lweno ngendi kwenye malere wa weyo ngendi asa niseme, lakini hivi baba ole mukwie tuungane tuambie watu kweli. Sasa unaona mtu wa kuambia watu kweli hivyo mnaja inuka inuka. Ndio maana hatuwezi shanje. Biblia hapa inasema Yesu alikuwa katika dunia, Mungu alikuwa katika dunia, dunia haikumtambua. Eh? Sini napitaka mwa hii ropo ya Malera. Wa mama pastere wa Malera, pastere wa Malera. Bo musikie wane wa mama pardon munikome mie siko wa pastere wa Malera. Musinitie ko nani yenu mie njo Jacob. Musinitie ko ile na lutete pastere wa Malera, pastere wa Malera. Nilikufanya nini? Biblia inasema Yesu Mungu alikuwa katika dunia, dunia haikumtambua. Ndio maana wengine walisema wewe uko mshire, enda kusepima, enda kusepima. Niseme hey, umesema bien niende kusepima. Nina Yesu walitaka mtiako na misee, watialisha kuwa mshire. Na mitume wa Yesu walikuwa na baita kama washire. Na Paulo walimuita kama mshire ambaye anastahili kwenda kusepima. Niseme chila chezi niogopesha eh. Tena kila kezi acha nina bachukia eh. Hapana. Juu ningewakasirikia na mimi nimekuwa mtumishi wa nani? Wa shetani. Biblia inasema aseme Mungu alikuwa katika dunia. Dunia yeye ndio aliumba dunia, lakini dunia haikufanya nini? Haikumtambua. Ninawaambia kweli mbele za Mungu, mbele za Yesu Kristo Mungu aliye hai, kanisa yoyote mwa hii Malera ya kusema kwamba Yesu haiko njo Mungu Baba wala Mungu muumbaji, ninakwambia kweli, kanisa yako mama, ninalapa haki ya Mungu, devant Dieu, haki ya Mungu, kanisa yako ni ya shetani. Heri kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu na Luchiru. Amen. Wanakuambia hapa ule mumoya mwenye alitoka mbinguni, yeye ndio alikia kavala mwili. Wamekuwa watatu wa yeye. Eh? Ndio maana wanawaambia ufanye na kitu kenye hakiwezi fanywa tu use. Amen. Mungu anasoma Biblia. Watoto yetu wa mama yangu wa kaka, mukuwe nasoma Biblia, mukuwe nasoma, hamutadanganyiwaka. Walishaka babeba mubya mingi vyenye Mungu hata hajue. Mukuwe nasoma Biblia. Biblia inasema Yesu Mungu alikuwa katika dunia na dunia haikufanya nini? Haikumtambua. Sie wa kuhubiri mubya serie, tuko na hubiri mubya serie, serie, serie. Nasikia mama wewe uko mshire wewe unastahili sepima mimi, lakini wewe haujui. Mwingine aliniambia aseme pastor akose unavutaka bangi. Niseme akose nyie miaka jua wa kuvuta bangi. Ule wa kusema hivi, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi wote. Wabangi vile ndio wanasemaka. Mimi wa kusema msauti yangu, mie niko kwa normale.
Haleluya, haleluya. Biblia inasema sasa ule Mungu alikuwa katika dunia na dunia haikumtambua. Sasa tusome verse 14. Inasomeka hivi: aseme neno na neno, ule neno Mungu alifanyika mwili. Haleluya. Aseme ule Mungu, ule neno alifanyika, eh? Alifanyika mwili. Eske mtu ananifuata? Aseme ule neno, ule mumoya mama, ule mwenye alitoka mbinguni, omumoyo mwambalo mubi omubere yuwe ne wene ama mbalayo, yeye ni roho akavala nini? Mwili. Ule Mungu mumoya, yeye peke peke njo akavala mwili. Sasa msikie, Biblia inasema alikuja na anasema na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukatazama utukufu kama mwana pekee kutoka kwa Baba, amejaa neema na kweli. Unasikia pale ndio kwenye watu wanakuwa mconfusion. Oh, Yesu ni mwana wa Mungu. Oh, Yesu ni nini? Hatukatale. Maana ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni kusema nini? Ni Mungu anayekuwa katika mwili. Vedire alikuwa na navala mwili. Esprit, Mungu ni roho, ile roho inavala mwili. Yeye alikuwa ndani na hii mwili yake ya nje ndio alikuwa anaita nini? Mwana. Mena ni mtu mumoya. Leo anakuwa anakuambia aseme baba alikuwa kule na Yesu alikuwa kudunia na Roho Mtakatifu na iko kule chipese. Aseme wale watatu njoo nini? Njoo mmoja. Ha. Mungu alivala mwili, na wakati alivala mwili, Biblia inasema alionekana kama kitabu kia Luka ndio kinasema alizaniwa, bedile watu walizania akose ni mwana wa fulani, akose ni mwana wa fulani, akose ni mwana wa Mungu, akose ni mwana wa Abrahamu, akose ni mwana wa Davidi, akose ni mwana. Watu walikuwa na waza jo me alikuwa ni Mungu mmoja mwenye alitoka mbinguni akakuya akavala mwili, na ni Yesu Kristo, Mungu wa kweli. Ndio maana natawaambia magharibi ya leo, utatu mwa hii ropo ya malera tunaikanyakia kwa jina la Yesu. Utatu Mtakatifu ni ya Warome, haijulikane mu Biblia. Ndio maana nilikuwa nawaambia mimi ninasemaka vyote wazi, wakunichukia unachukia, bon appetit, wakunipenda unanipenda, bon appetit. Mie sichuki yake mtu, ninapenda kila mtu, lakini ninakwambia nini kweli. Ndio maana nimekuwa naambia wengine humu niseme, msikoke nadhania visomo ni mbalimbali. Hakuna kisomo cha badive wala cha wasepake wala cha wahorobe wala cha wakatolike wala cha waera. Hakuna tofauti ya era na Katolika, hakuna tofauti ya era na sebeka, hakuna tofauti ya Katolika na sebeka. Mtu asikuwe na kudanganya, ile kyote ni kisomo chimoya, mwenye anachishimamia ni Papa wa Roma. Wakati wewe dada unapata huko Katolika, unapata mudada musebeka. Musigombane gombane nyie wazazi. Hey, wale ni mapagani. Bongo. Wewe hata huko muhoro sadaka yako Vatika inaanjaka mumiti ale Vatika. Huko muwera hayo mnakiona vikanzu kanzu hivi na weye huko Katoliki. Sie tuko badive, sie tuko na weye Roma, Roma njoo, njoo njia, njoo barabara, nyie wote njoo, hamuna rezo kuwa nachukiana nyie watu wa chini, njoo mwiya jua kitu. Mie nakuweka mbarabara kukia baambia kweli, msikuwa nachukiana bure, jua visomo mwenye nasimamia vile visomo vyenu vyote, hata kama muko na barevera, hata kama muko na barepresenta, mwenye nasimamia vile visomo vyote banamuita Papa wa Roma, ule mumoya tu. Hata useme sie tuko Banyakatwa, sie tuko Banyarwese, sie tuko batemwe de nani de magazeti. Bongo Vatican njo mwisho. Iba mie kunitoshako, mie nishakatoka mwa vile vyote.
Ndio maana wote wananichukia, wapelere wananichukia, Wakatolika wananichukia, Wasebeka wananichukia, Waera wananichukia. Juu ninawaambiaga nini? Kweli. Haleluya, haleluya. Vile ni kisomo kimoya, ndio maana niwaambia hapa, Papa wa Roma ndio representant wa kwanza wa shetani kudunia, wakusimamia vile visomo vyenu vyote. Ukasirike, upende, ile ndio kweli. Ndio maana ninawaambia Mungu alikuwa ni mumoya, ule mwenye alikuwa Mungu mbinguni akakuya akavala mwili. Biblia imetuambia alikaa katikati ya wanadamu, na wakati alikuwa katikati ya wanadamu, wanadamu hawakumtambua, lakini kumbe alikuwa ni ule Mungu mmoja, na jina lake alikuwa ni Yesu Kristo. Yesu Kristo, yeye ndio Mungu mmoja, yeye ndio Mungu mmoja. Haleluya, haleluya! Yeye ndio Mungu mmoja mwenye alitoka mbinguni. Ngoja niwapatie kitabu hapo cha Waefeso, Waefeso sura 4 mstari wa 10, musikie kama inasomeka nini. Biblia inasema hivi: yeye aliyeshuka toka mbinguni ndiye yule aliyepanda juu ya mbingu zote. Mulisikia pale mkitabu cha Mika tulisikia kwamba Mungu atashuka. Mkitabu cha Zakaria tulisikia kwamba Mungu atashuka. Mkitabu cha Isaya tulisikia kwamba Mungu atashuka. Sasa hapa Biblia inaenda onesha kwamba ule mwenye alishukaka hapa kudunia, ule mumoya moya tena njo mwenye alipandaka juu ya mbingu zote, na njo mwenye anaikala juu ya mbingu zote, na jina lake ni Yesu Kristo. Njo mwenye iko juu ya mbingu zote, na jina lake nani? Yesu Kristo. Ule mwenye alishukaka, ule mumoya akapanda mbinguni, jina lake ni Yesu Kristo. Ba mama, ba papa, ba kaka yangu, Mungu ni mumoya. Il y a un seul Dieu, un seul Dieu, un seul Dieu. Tukamate Deuteronome, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura 6 na mstari wake ule wa 4. Paske bana wanatuambia kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ha, eske ile ni kweli kweli? Tusome Biblia. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 inasemeka hivi: sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Eske mnasikia pale? Or wokovu yetu inatokea kwa Israeli. Israeli wanaenda reconnaître, wanasema Bwana Mungu wetu ni mmoja. Angekuwa utatu, sikumbe Biblia inasema Bwana Mungu wetu ni Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na hapa inasema Bwana Mungu wetu ni mmoja. Na wa Mika 1:3 inasema yeye atashuka hapa kudunia. Zakaria 2:10 inasema atakuya na kanyaga hapa kudunia, anakuya kwa wanadamu. Waefeso 4:10 inaenda tuambia kwamba ule mwenye alishukaka ni ule mumoelelea, ule mumoya njo mwenye iko yulu ya mbingu zote, na jina lake ni Yesu Kristo. Yesu njo Mungu wa kweli. Yesu njo Mungu wa kweli. Yeye njo Mungu mmoja, hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu. Ba mama, ba papa, sa mutakuwa naomba, ukuwe naomba Mungu, mseme Mungu tunakuomba. Mimi nikuuliza jina ya ule Mungu wako njo nani kweli? Wewe sema jina ya Mungu wangu ni Yesu Kristo. Ule Yesu njo mwenye alisemaga wakati tunakuwa naomba, akasema tuombe Baba yetu aliye wapi? Mbinguni. Ngwani wasomee, njoo kila mtu apasikie. Mathayo chapitre 6. Mathayo chapitre 6 verset 9 inasomeka nini? Mathayo chapitre 6 verset 9, kila mtu asikie bien. Inasemeka hivi: basi Yesu anatuambia basi ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Aseme tuko naomba Baba wapi? Baba yetu mwenye iko wapi? Mbinguni. Jina lako lisifiwe, ufalme wako. Maana Baba yetu ndio tunaweza kuwa naomba. Biblia haishie pale. Baba haiko jina. Inaomba tujue ule baba kama jina yake njoo nani. Sasa tukamate verse ya pili. Jean 14:14. Yohane 14:14 inasomeka nini?
Mjue kweli Mungu ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Kule ametuambia tunapoomba tuombe Baba yetu aliye wapi? Mbinguni. Hapa ku verse 14 anasomeka hivi Yesu. Yohane 14:14 anasema, Yesu anasema kama mkiomba neno gani kwa jina langu mimi Yesu nitalifanya. Unasikia ile kweli? Bediri anaenda onyesha ule baba mwenye iko mbinguni gisi ni yeye peke peke. Wakati alisema mnapoomba muombe Baba yetu uliye mbinguni. Mimi hapa anaenda kionyesha wazi, anasema wakati mtakuwa naomba muombe lolote kwa jina langu mimi Yesu nitalifanya. Lolote mtakalo niomba nitalifanya. Kama baba angekuwa kule, kumbe Yesu angesema baba atalifanya. Hapana, mimi anasema nitalifanya. Yaani Biblia inajua kweli kweli Mungu mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Mungu mmoja anayekuwa juu ya yote, jina lake ni Yesu Kristo. Yesu yeye ndio Mungu mmoja, hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu. Tukamate Yohane sura 8 na mstari wa 58 inasomeka nini? Jean chapitre 8 verset 58. Sikia maneno ya Yesu yeye peke peke anasema nini? Anasema hivi, Yesu akawaambia, kweli kweli ninawaambia ninyi, mbele Abrahamu hajazaliwa mimi niko. Unasikia? Aseme avant même Abrahamu akuwe, avant même Maria akuwe. Nyewe kusema baseme mama wa Mungu ni Maria. Ile mnaona anasema bujinga pasipo kujua. Biblia inasema kwamba Yesu anasema avant Abrahamu afike, avant Adamu akuwe, avant wale wote wakuwe, Yesu alikuwa tu na iko. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Anasema mimi niko. Hakusema mimi nilikuwaka, anasema mimi niko. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana niliwaambia Mungu ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Maana ya kusema Yesu Kristo ni kusema Yehova mkombozi, yaani Yehova wetu ni Yesu Kristo pekee. Yeye ndio Mungu mmoja anayekuwa juu ya mbingu zote, anayekuwa juu ya yote. Jina lake ni nani? Jina lake ni Yesu Kristo. Kitabu cha tatu msikie cha kuonesha kwamba Yesu ni Mungu. Waroma sura 9. Kitabu cha tatu cha kuonesha kwamba Yesu ndio ule Mungu mwenye alishukaka. Waroma sura 9 na mstari wa 4 inasomeka hivi: walio Waisraeli wenye kuwekewa kama wana wenye utukufu na maagano, wenye kupewa sheria na utumishi na kwa Mungu na ahadi, ndiyo na baba ni wao. Katika hawa alitokea Kristo kwa namna ya mwili, aliye juu ya maneno yote, yeye aliye ni Mungu mubarikiwa milele na milele. Biblia inaenda shuhudia kwamba ule Kristo mwenye alikuwa kudunia, yeye njoo Mungu mubarikiwa kwa milele na milele. Wamama niko nabambia kweli, wapapa niko nabambia kweli, hakuna Mungu wa nafsi tatu. Hata kuwaka ule Mungu wa nafsi tatu ni chihindi, haiko Mungu. Mungu ni mmoja, jina lake Yesu Kristo. Yeye mumoya njo Mungu pekee. Yesu alikuwa baba kwa sababu yeye ndio aliumba mbingu na dunia. Alikuwa mwana, maana ule baba alitoka mbinguni akavala mwili. Anakuwa roho kwa sababu yeye peke peke ule mumoya mwenye alikuwa kudunia akaingia mkaburi, akaingia tena mudimasio yake ya kiroho. Ule Mungu mumoya gisi mi hapa Jacob, wananiita jina yangu Jacob. Kwangu kuko mwenye ananitaka bwana yangu, inakuwa na mwingine mtoto ananitaka moyomba, inakuwa na mwingine mtoto ananitaka mokaka. Pale kumekuwa bwana yangu Yomba kaka. Ule bwana yangu Yomba kaka, jina yake nani? Jina yake ni Jacob.
Na Mungu vile njo iko, haiko kusema aseme ni watatu, ni mumoya, na jina lake ni nani? Yesu Kristo. Hapa kitabu cha Waroma hii ni 9:4 inaenda shuhudia kwamba Yesu yeye njo Mungu mmoja. Ndio maana Yesu alisema wakati mtakuwa naomba, kila mtu aombe, muombe lolote kwa jina la Yesu, yeye Yesu atalifanya. Wewe anakuwa nakwambia aseme kule mbinguni kuko Baba na Yesu anaikala pale na mwingine anaikala pale na wale watatu njo mmoya. Ile ni mabongo tunaikanyakia kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Ule Mungu wa utatu c'est un chien. Ule Mungu wa utatu c'est un païen. Ule Mungu wa utatu c'est un démon. Lakini sie tunatangazaka Mungu mmoja. Son nom c'est Jésus. Yesu Kristo. Yeye ndiye Mungu mkubwa. Hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu Kristo. Tunakamata verse nyingine hapa ya kuonesha kwamba ule mwenye alitoka mbinguni alikuwa Mungu na ni Yesu yeye mwenyewe mwenye alikuwa okoa wanadamu. Tukamate Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 16 inasomeka hivi: na pasipo shaka siri ya utawa ni kubwa, Mungu alionekana katika mwili. Haleluya! Alionekana katika nini? Mwili. Unasikia, ninaweza nikaishia pale. Aseme Mungu yeye peke peke alikuya akavala mwili. Ule mumoya alionekana katika nini? Mwili. Yesu Kristo alikuya akavala mwili. Jinsi Yohane 1:1 Biblia ilisema kwamba alikuwa ni neno, ule Mungu neno. Mstari wa 14 ilisema kwamba na neno alifanyika nini? Alifanyika mwili akakaa kwetu. Mungu alivala mwili. Ule mmoya pametre, Mungu ni Yesu Kristo. Wakati unakuwa mdanje, ita tu jina la Yesu, useme Yesu, Yesu atashuka na kia kusaidia. Kuna Mungu mmoja, un seul Dieu, son nom c'est Jésus Christ. Hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu. Hii ni hapa. Hii Mungu yote yenye iko mbali na Yesu ni imarabu. Me Mungu ni mmoja, son nom c'est Jésus, Jésus, Jésus Christ. Yeye ndio Mungu, Mungu mkubwa, Mungu mbarikiwa, Mungu wa milele, Mungu muumbaji, Mungu muweza yote, Jésus Christ. Ninakamata verse nyingine, verse nyingine ndio hii, kitabu cha Tito, Tito sura 2 mstari wa 13 inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa utukufu wa Mungu, Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Unasikia? Tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa utukufu wa Mungu, Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo. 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 Mungu mkubwa manake ni nani? Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine, yeye ndio Mungu mkubwa, le grand Dieu, Mungu mwenye anawezaka, le Dieu tout puissant, Jésus Christ. Yeye ndio Mungu mkubwa mwenye iko yulu ya mamungu wote. Hakuna Mungu mwingine, aseme yeye ndio Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bakaka, bamama, kudunia kuko bamokozi wangapi? Kudunia kuko bamokozi wangapi? Kudunia mokozi ni mumoya. Ni mumoya namuna gani? Tusome kitabu cha Hosea, Hosea sura 13 na mstari wa 4 inasomeka hivi: hata hivi mimi ni Bwana Mungu wako toka nchi ya Misri, hutajua Mungu mwingine ila mimi.
Na hapana mwokozi mwingine kuliko mimi. Unasikia? Hakuna mwokozi mwingine ila ule yeye. Hakuna mwokozi mwingine ila ule yeye, ule Yesu Kristo. Eh? Hakuna mwokozi mwingine. Ndio maana hapa kitabu cha Tito sura 2:13 inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa Mungu Mwokozi, Mungu mkubwa wetu, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mwokozi wetu Yesu Kristo, yeye ndio Mungu mkubwa, hakuna Mungu mwingine. Bakaka hata aba banani baurane babuvame banani bakimbangwiste wale wote wanajua gisi chirimu chenye chiko yulu ya virimu vyote ni Yesu Kristo. Haleluya! Jo, mtu asikudanganye frere, wakati uko mudanger, uko mutatizo, ita jina la Yesu. Jina ya Yesu njo inapanza panzaka kila hila zote za shetani. Yesu njo Mungu mkubwa, hakuna Mungu mwingine kama Yesu Kristo. Vizimu vyote vinapigaka magoti wakati vinasikia jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Mungu mwokozi wetu, Mungu mkubwa ni Yesu Kristo. Et c'est le Dieu, c'est Jésus-Christ, le grand Dieu, le Dieu tout-puissant, celui qui est au-dessus, mwenye iko yulu ya kila kitu, ndio Yesu Kristo. Ule Mungu wa utatu hakika hajulikani kibiblia, ule ni wa Kiroma, aseme kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa ule Mungu iko kwa makichwa ngapi? Hapo kuko Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Iko kwa makichwa matatu. Iko kwa mavodo zingapi? 1 2 3 4 5 6. Iko kwa midole ngapi? Iko kwa midisi. Iko kwa 30. Midole 30. C'est Dieu chien. Iko Dieu païen. C'est Dieu démon. Ne magharibi ya leo, magharibi ya leo kuna Mungu mmoja, Mungu mkubwa, jina lake Yesu Kristo. Yesu Kristo, yeye ndio Mungu mkubwa. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Il y a un seul Dieu, son nom c'est Jésus Christ. Haleluya, haleluya. Ndio mtu asikudanganye frere, mtu asikudanganye aseme anje evoke botatakulu bako kwana evoke virimu vya kwenu chitasamba hasa chitasamba nyamirembe katunanzira nyalianga nyamiisa nyamikene nini na nini Gabrieli Mikaeli, ile yote ni upagani frere. Kuko jina moya yenye iko juu ya majina zote. Yesu alisema atakayeita jina langu nitamuokoa. Haleluya, haleluya. Yesu atakuokoa wakati unaita jina lake. Haleluya. Kuna jina moja, kuna Mungu mmoja, jina lake Yesu Kristo. Haleluya. Kuna Mungu mmoja, jina lake Yesu Kristo. Mwingine aliniulizaka hivi, msikie, aseme mbona Biblia sasa inasema kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Sasa ule Mungu ni nani na mwana ni nani? Ninataka kupatia jibu kama unapenda. Réponse iko hapa mu Bible. Wanakuwa na wafunga kwa akili juu amsomake Bible. Wamama wanaambia kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu na wote amen. Eske ulishauliza? Eske balisha kutafsiri kweli kweli? Hapo kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee. Ule mwana ni nani na ule Mungu ni nani? Ninawapatia verse mbili basi kuwa na wadanganya ya un seul Dieu. Nianzie pale Mutito, inasomeka tu Tito 2:13, inaanzia hivi: tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa Mungu mkubwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Unasikia kwanza hapa wanasema Yesu yeye ni Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo, yeye ndiyo Mungu mkubwa. Kule Mja 3:16 inasema kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu.
Na hapa tunasikia ule Mungu ni nani? Yesu Kristo. Tukamate hapa kwa verset 14 anasema hivi. Mwokozi wetu, Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye alijitoa mwenyewe kwa ajili atuokoe, kwa ajili yetu. Unasikia? Vedire ule Mungu mmoja ndio mwenyewe alijitoaka yeye peke peke, akatoa mwili wake. Ile mwili yake ndio walikuwa naita mwana, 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 na ni mtu mmoja. Esprit ilikuwa ndani yake, akakuya akatoa mwili yake. Mwili yake ndio walikuwa naita mwana. Ndio maana Biblia hapa inasema alijitoa mwenyewe. Usikuwe nadhania Mungu ni mwingine, na Yesu ni mwingine. No, Biblia imetuambia hapa kuna Mungu mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Ule wa kukusaidia jina lake Yesu Kristo. Ule wa kukuponyesha jina lake Yesu Kristo. Ule wa kukuokoa jina lake Yesu Kristo. Ule wa kukupanguza machozi jina lake Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine, hakuna, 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 hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu. Hakuna, hakuna. Ninarudilia, hakuna. Il n'y a pas un autre Dieu, il y a seulement Jésus-Christ. Jésus-Christ, Jésus-Christ. Yeye ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu wa utatu. Utatu mtakatifu. Ile utatu mtakatifu ya Kiroma tunaichoma kwa jina la Yesu, maana ni ya kishetani. Il y a un seul Dieu. Son nom c'est Jésus. Son nom c'est qui? C'est Jésus. Ninawapatia verse ya mwisho hapa ya kusema juu ya mwana. Pasikia wengine wanasemaka mwana, mwana, yeye ni mwana wa Mungu. Si hatukatale, mimi tunajua maana ya kusema mwana wa Mungu kama ni kusema nini. Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 20 inasomeka hivi: nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa sisi akili ili tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tuko ndani yake aliye wa kweli, ndani ya mwana Yesu Kristo. Yesu Kristo yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Haleluya! Aseme ule mwana mwenye alikuwa anavala mwili, hakuna mwingine. Mfransa nyuma anasema le Christ, le Fils, il est lui-même, lui-même le Dieu véritable et la vie éternelle. Le vrai Dieu, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli. Maanake ba Mungu wote ni babongo. Il y a un seul Dieu, un seul vrai Dieu. Son nom c'est Jésus-Christ. Yesu ndio Mungu wa kweli. Yesu ndio Mungu wa kweli. Yesu yeye ndio Mungu wa kweli. Hakuna Mungu mwingine. Ninarudilia Mwairopwe ya Marera, ninarudilia Mungu wa Mwiropwe, jina lake Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine wa hapa Malera. Haleluya! Wakati nilikuwa nahubiri Mukuna, wananiambia seme sie Mungu wetu hapa Mukuna ni padiri. Nikawaambia ule Mungu wenu padiri tunamchoma kwa jina la Yesu. Nilienda na Butaira, ile meme chose wananiambia Mungu wetu hapa Butaira ni padiri. Mtoto mmoja kijana akisema Mungu wetu hapa Butaira ni padiri. Nikasema ule padri wako ni chombo cha shetani, tunamchoma kwa jina la Yesu. Ndio maana na mwairopo ya Malera, nous avons un seul Dieu, son nom c'est Jésus-Christ. Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu muumbaji, Mungu mkubwa, son nom c'est Jésus-Christ. Moto, moto. Haleluya. Oh. Mtu asikwambie aseme Yesu iko kule na baba iko kule, nini na nini. Hapana, Yesu ndio baba yetu.
Mwenye anakuokoaka yeye ndio Mungu wako. Yesu ndio alikia tuokoa akatufilia yeye pekee, yeye ndio Mungu. Usizanie kuko Mungu mwingine na Yesu anakuwa mwingine, ni ule mmoya. Son nom c'est Jésus. Magharibi ya leo inakusomea verse ya mwisho ndio nitoke hapa. Yohane 14:14 inasomeka nini? Yohane 14:14. Yesu ndio Mungu mkubwa, hakuna Mungu mwingine. Ule Mungu wa utatu tumemkanyakia leo kwa jina la Yesu. Sikia Yohane 14 inasema, Yesu anasema nini mkinywa chake yeye peke peke anasema nini? Kama mkiomba neno gani kwa jina langu nitalifanya. Haleluya, haleluya. Yesu anasema, Yesu Mungu wa kweli anasema, kama mkiomba neno gani kwa jina langu mimi Yesu Mungu wa kweli nitalifanya. Haleluya. Hitaji yenye uko nayo mama, hitaji yenye uko nayo kaka, hitaji yenye uko nayo wewe papa, wote ninawaambia kweli, Mungu akukusaidia. Son nom c'est Jésus. Hakuna Mungu mwingine. Yesu anasema ukiomba neno gani kwa jina langu, kwa jina langu mimi Yesu, kwa jina yangu, kwa jina yangu mimi nitalifanya. Leo wakati unaomba unasema, "Ee Mungu, ee Mungu, basi ninakuomba Mungu, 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 Mungu." Ule Mungu jina yake nani? Ni magharibi ya leo tumejua kwamba nous avons un seul Dieu. Son nom c'est Jésus. Son nom c'est Jésus. Yeye ndio Mungu. Ule Mungu anasema mkinywa yake yeye peke peke, kama ukiomba neno gani kwa jina lake, Yesu anasema nitalifanya, nitalifanya. Nini itashindikana kwa Yesu? Nini itashindikana kwa Mungu mkubwa? Nini itashindikana kwake Yesu? Yeye ndio Mungu wa kweli, yeye ndio Mungu wa kutenda, yeye ndio Mungu wa kuponyesha. Hakuna kitu kinashindikana kwa Yesu. Yeye pekee, il est le seul Dieu. Yeye ndio Mungu wa kweli, hakuna Mungu mwingine kama Yesu. Nyie wamama, wadada, wakaka, muko na mahitaji, muanje ita leo jina ya Yesu. Yesu atawasaidia. Hapana kuomba vetasamba. Unaanja chapelet mchana magharibi, wanakupatia chapelet, asema utafanya maombi ya juma ama ya mwezi. Eske chapelet njo Yesu? Na Yesu anasema hata leo tupa chapelet yako, enda. Yeye anasema nini? Utakaponiomba lolote kwa jina langu mimi Yesu nitakupatia. Yesu njoo atakupatia. Haleluya! Hapana Chitasampa, hapana Gabriel, hapana malaika, hapana Nyamirembe, hapana Katunanzira, lakini anasema ukiniomba mimi Yesu lolote lenye unataka, unahitaji mwanaume, Yesu anakupatia. Dada, unasikia dada yangu? Sasa ajende verite. Yesu anakudonea mwanaume wa bie tena mfalme. Unasikia? Wakati unaita jina la Yesu, Yesu anasema uniombe lolote kwa jina langu nitakupatia. Yesu anaweza yote. Yesu ndio Mungu wa kweli. Yesu ndio Mungu mfalme. Nini itashinda Yesu? Yesu anasema mkinywa chake, kilichoshindikana kwa wanadamu kinawezekana kwangu. Yesu anasema mkinywa chake anasema kile ambacho kimeshindikana kwako, nini imeshindikana kwako? Yesu anasema kinawezekana kwangu. Yesu anasema yoyote ambaye ananikubali, unaniitika mimi Yesu kuwa Mungu wako, hautapata haya, hautapata haya. Yesu anasema maneno yake, kweli kweli nawaambia. Yesu anasema yoyote anayekuja kwangu hatarudia kama alivyokuja. Yesu ni Mungu. Yesu anaweza yote. Yesu ndio kimbilio. Yesu ndio Mungu wa kweli. Yesu ndio Mungu mkubwa. Hakuna Mungu mwingine kama Yesu. Hakuna, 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 hakuna. Wa kukutosha msie uko nayo ni Yesu. Wa kukutosha muhitaji yenye uko nayo ni Yesu. Nini uko napitia umekosa ufanye nini? Wewe ndio wa kukula madawa kila siku, dawa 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 dawa.
Kukunya dawa haiko mubaya, lakini wakati yako imekuwa desturi, kila juma, kila juma, kila mwezi, kila mwezi, ile imekuwa possession. Ndio maana Yesu anasema njoni kwangu munaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nitawapumuzisha. Wakupumuzisha haiko wewe ndio utajipumuzisha frere. Uti hapa napenda nitoke muzambi, haiko wewe utajitosha muzambi. Yesu anasema uko na hitaji, uko na mzigo, wewe umuletee yeye, ndio atakamata mzigo yako. Eh dada, leo sasa hiyo mwe na mie Mungu abadie, mie ndio ukwa nana na babwana babatu, mie ndio ukwa na sharatika, mie ndio ukwa nafanya mubaraka. Wewe hawezi weza kujitosha mubaraka. Yesu anasema njoni kwangu munaosumbuka na kulemewa, na mimi nitawapumuzisha. Wa kukupumuzisha ni Yesu, haiko mwingine, haiko wewe. Wa kukupumzisha ni Yesu. Haleluya! Ndio maana Yesu anasema muniombe mimi kwa jina langu nitawafanyizia, kwa maana yeye ndio Mungu wa kweli. Maana hakuna kitu kinashindikana kwake, maana yeye anaweza yote. Nini itashindikana kwa Yesu? Yesu ni Mungu wa kweli. Magharibi ya leo ninapenda niwaambie kwamba Mungu ni mmoja aliyetoka mbinguni akashuka hapa kudunia akakuya tuokoa, jina lake Yesu Kristo. Ba mama, huyu Yesu Kristo Mungu wa kweli apitie mkila kazi ya kila mtu. Ulikuwa na article, ulikuwa na vitu vyenye uko nauzisha vimemaliza masiku haviuzikane. Magharibi ya leo ninaambia Yesu Kristo akuletee baklia au nom de Jésus. Wewe mwenye ulikuwa na hitaji ya magonjwa, umekuwa na mikoshi, umekuwa na vitisho, tokea saa hii ninaomba Yesu Kristo akutangulie utoke hapa. Deja umekuta changement mu difficulté zako. Wewe mwenye ulikuwa na magonjwa, toka saa hii ninatangazia wewe magonjwa, magonjwa uko chini ya Yesu Kristo, ukome na utoke kwenye mwili.